Wakati huu mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika SQF michezoni. Sasa leo katika michezoni nipo na Baraka Emmanuel ambaye anahusika na masuala yote ya TAYAC, ni kiongozi pale. Tunaenda kuzungumzia kuhusiana na matarajio yao ya 2025. Nikumbuke kwamba TAYAC ni taasisi ambayo inasaidia watoto wadogo kuanzia miaka 6 hadi miaka 20 kukuza vipaji vyao katika tasnia yote ya riadha. Karibu sana Baraka.
Asante sana, nashukuru kwa utambulisho. Okay, mimi naitwa Baraka Emmanuel, ni afisa utawala wa TAYAC. Wote kwa pamoja tunashirikiana na timu yetu ya makocha pamoja na mkurugenzi wetu. Lengo kubwa ni kwamba tunaendesha na kuibua vipaji vya watoto ili kwa ajili ya kuwezesha na kuwasaidia watoto kutimiza vipaji vyao. Kwa hiyo kwa kikubwa kilichotuleta mahali hapa, kwa sababu SQF TV ni kama mshirika wetu mkubwa ambao tunashirikiana naye kwa mambo makubwa na mengi kama hii ya marketing tunayofanya leo. Na kwa mwaka 2025 kwanza tunachukua nafasi hii kuwashukuru wazazi na wananchi walioshiriki kwenye mashindano yetu, lakini pia wazazi ambao wanatutazama muda huu ambao pia wana watoto wao kwenye taasisi yetu ya TAYAC. Tunazidi kuwashukuru kwa ushirikiano wao wa mwaka mzima. Sasa kwa 2025 pia tumefungua dirisha letu la usajili wa watoto kuanzia umri wa miaka 6 mpaka 20, na tunatazamia kuanzia tarehe hii au Jumatatu hii ya leo, kama kuna mzazi ana mtoto wake anataka kumsajili TAYAC, akaribia ofisi zetu, zipo Njiro pale BP, na tunamkaribisha sana sana sana, kwa sababu pia kazi hii tunaifanya tukiwa na lengo kubwa la kuwasaidia watoto, lakini pia kuisaidia nchi, kuisaidia mkoa kwa ajili ya kuwatengeneza wanariadha wa kesho. Sasa hatuwezi kwa sisi wenyewe, lakini lazima tuwashirikishe wananchi, lakini pia tuwalenge wale walengwa wa tukio zima. Asanteni sana.
Sasa hapo kwako Baraka, mimi nina swali, lakini pia mtazamaji ana swali ambaye anatamani sasa kumuingiza mtoto wake. Sasa nyinyi mnatarajia kuongeza idadi ya watoto wanaoshiriki kwenye programu zenu kwa kiwango gani?
Okay, kwa sisi kama TAYAC hatujaweka limit kwamba labda tunataka watoto kiasi gani. Kwa kadri wazazi wanavyoweza kuwaleta watoto, sisi tumejipanga, na ndio maana tuna timu nzuri ya makocha, lakini pia ya mkurugenzi wetu ambao tunaweza kuamudu watoto wote watakaofika TAYAC kwa ajili ya michezo na kuendeleza vipaji vyao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Hakuna limitation kwamba tunataka labda watoto 10 au watoto wangapi. Hapana, tunataka watoto wengi sana, kwa sababu lengo letu ni kuwasaidia watoto.
Tofauti tu na riadha ambapo mmekuwa mmejikita sana kwa miaka ya nyuma, kwa mwaka huu 2025 kuna michezo mipya au vipaji vipya ambavyo mmevigundua mnatamani kuviingiza kwenye TAYAC?
Okay, kwa sababu pia wanasemaga michezo ya riadha ni michezo mama, hivyo basi ina michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa ni ubunifu ambao walionao makocha wetu kabisa, ambao tunao makocha bora na ni watu ambao wameshapitia kwenye tasnia ya riadha, kwa hiyo wanajua wanachokifanya.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa tukiwa nao tunaweza tukatumia ubunifu aina yoyote ile kwa ajili ya kuwaboresha watu, kuboresha huduma na pia kuboresha program. Kwa mwaka huu tumejipanga kwamba tunatafuta namna fulani ya kuwavutia watoto wazidi kupenda program. Kwa mfano, mwaka huu tumejipanga kidogo hata tuanzishe safari. Kwa sababu pia tukisema kila siku mtoto anapelekwa kwenye program kutrainiwa inakuwa yaani anatamani kupata kitu cha tofauti. Kwa sasa tumejipanga na tutakaa na wazazi ndani ya mwezi wa pili huu kama kikao cha wazazi. Tutakaa pia tujadili watoto tupeleke labda mbuga za wanyama au sehemu yote ile vocation yote ambao wanaweza wakabadilishana, tukabadilishana mawazo, watoto wakafurahi wakaenjoy, ili hata ile itawavutia watoto kupenda program.
Ndiyo.
Lakini kila siku kumtrain, unajua unapomtrain mtoto pia sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Alafu pia na yeye kujifunza kwake inamtia ugumu mkubwa sana kujifunza. Kwa hiyo lazima utafute vitu vya ziada vya kumshawishi ili apende program, lakini pia aendelee kupata moyo wa kuja kesho. Kwa sababu ukimwambia labda tuna safari mwezi wa pili, lakini pia ukatumia kama mbinu kumwambia labda tuna safari mwezi wa pili, lakini tunahakikisha kwamba kwa mfano hakikisha unakuja program kila siku kila siku kila siku. Sasa ile itamtengenezea hamasa kubwa ya kuendelea kuja kwenye program. Lakini pia ile tunapotengeneza mazingira, kwa mfano tuna vifaa tofauti tofauti ambao tumejipanga mwaka huu kuvitumia pia kwa kutumia vifaa, na tunawakaribisha wazazi.
Sawa. Sasa umesema kocha yupo na kocha kule yupo hapa studioni kwetu, tunatamani kusikia pia kutoka kwake akitueleza mambo mbalimbali ambayo amejipanga mwaka huu wa 2025.
Kazi hiyo ya ukocha tumejipanga sisi makocha. Makocha tuko watatu sasa hivi ambao wote ni qualified, ni makocha wa siku nyingi ambao ni wana ujuzi wa kutosha. Kwa hiyo tumejipanga, hatutafundisha siku moja na mahali moja, tutagawa viwanja tofauti ili mwingine leo akifundisha pale, mwingine siku hiyo hiyo anaweza kufundisha uwanja mwingine. Kwa hiyo program tumepanga, program ni moja. Program hiyo itatumika kwa watu wa makocha wote watatu ili hao watoto waende kwa usawa. Kwa hiyo atakachopata leo kule mwingine leo anapata ile ile. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Kwa hiyo tutaendelea mwaka wa 2020, nafikiri tutakwenda mbali kidogo kwa sababu tumejipanga. Sisi tunachoomba Mungu watoto wawe na afya njema. Tutakapokuwa nao tuwe tunafundisha watu ambao wako na afya njema. Kwa hiyo tutafurahi sana kama wazazi wetu, wazazi wa watoto hao watawalea vizuri huko, sisi tuwafundishe. Kwa hiyo mimi nafikiri malengo yetu ni kufika ngazi ya kuwa ya vilabu kuwa bora katika klabu ya TAYAC iwe bora katika vilabu vingine. Kwa sababu kuna vilabu vingine, hata mimi hapa nilipo nafundisha klabu kingine tofauti na TAYAC. Na ni hiyo kazi ilianza siku nyingi sana, nikamefundisha vijana ambao wamefika hata mashindano taifa na kimataifa. Hawa wako pia. Sasa hata hawa tutataka tuwapeleke kitaifa na kimataifa. Tutakwenda nao hivyo hivyo mwaka huu. Kwanza tutaona mpaka mwezi wa 8 tutakuwa na trial kubwa ambayo sasa tumepanga program kulenga tu kwamba mashindano yatakuwa mwezi wa 8. Kwa hiyo tumepanga program katika nini 2 na 3 ya miezi mitatu, miezi 6, lakini miezi hiyo 6 tumegawa katika fungu tatu. Miezi 3, miezi 2 na ile competition ya mwezi wa mwisho wa mashindano. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda kwa utaratibu mzuri tu, watakwenda siku ya mashindano watakuwa wako tayari. Kwa hiyo tutakuwa tumefanya kazi ambayo hata wao watapenda. Watoto wana vifaa na viwanja, tunayo kiwanja chetu cha hata ile siku ya Jumamosi tunatumia uwanja wa Taifa, uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo watoto wote watakuwa tunakutana siku ya Jumamosi pamoja, tunafanya mazoezi ya pamoja, labda kama trial trial hivi, ili tuone nani ni bora katika wiki tuliyofundisha, naye ana improve. Tutaendelea hivyo hivyo, kila wiki tutakuwa tunaangalia rekodi zao, yeye watakuwa wameimprove kwa kiasi gani baada ya wiki 2, baada ya mwezi mmoja, tutakuwa na kitu ambacho tutairekodi vizuri.
Mimi naitwa Suleiman Nyambui, ni chief coach, alafu pia ni mkurugenzi wa kamati ya ufundi katika TAYAC. Kama alivyotangulia makocha wenzangu, tuna ushirikiano mzuri sana wa kuweza kuendeleza watoto. Na kipindi hichi ambacho sasa hivi watoto walikuwa likizo, najua na sisi tumewamisi na wenyewe wametumisi, kwa sababu ni watoto wetu tulikuwa tumewatengeneza kwenye mfumo mzuri wa kuwatengeneza kwa wazungu wanaita kuwa na fitness. Alafu tunawaengage watoto wetu wawe na uzoefu wa kufanya mazoezi mara kwa mara.
Ndio.
Na uzuri zaidi kama alivyotangulia kusema coach mwenzangu kwamba uzoefu tulionao kwa sasa hizi tunatumia uzoefu aina mbili, wa ukochi pamoja na uzoefu wetu ambao tumekimbia, kwa sababu tumekimbia mashindano ya kimataifa, tumeenda Olympic na coach Zakaria mwaka 1980 na mimi pia nikiwa mmoja wapo mwaka huo. Bahati nzuri nikapata medali mwaka 1980, ulikuwa hujazaliwa wewe. Ela na labda baba yako ndio labda alikuwa amezaliwa. Kwa hiyo tunatumia uzoefu, alafu bahati nzuri tumesoma Marekani. Wote tunasoma na Zakaria, tumeona miundo gani kwamba Hao watu wanaengage watoto wao katika mazoezi namna gani?
Ndio.
Na sisi mkurugenzi wetu akavumbua kwamba lazima tuengage watoto wetu katika hali ya mazoezi, kuwaweka katika hali ya fitness.
Ndio.
Kwa sababu tukiwaachia watoto hivi wanakuwa na obesity. Obesity ni ile watoto wananenepa, ile unenepaji wa kuzidi kiasi, alafu nakuwa unajua mtu akinenepa kuzidi kiasi, kimoja hapa anaingiza uvivu, anapenda kulala sana, hata kazi anashindwa kufanya, hata akiwa darasani.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunajaribu wasiangalie kwamba sisi tuna mradi tuwakimbize tu, tuwatengeneza katika mfumo huu. Na bahati nzuri tunashirikiana na wazazi, na wazazi wakati tunafunza wanakuja na wenyewe wanafanya mazoezi pale uwanjani, wanatembea.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Na sisi pia katika ofisi yetu hatuko kwa ajili ya watoto tu, tuko na ushauri wa kuweza kushauri watu wote wanaotaka kufanya mazoezi waje ofisi yetu iliyoko hapa Njiro, iliyoko Njiro aliyotangulia kusema mkuu wa utawala.
Ndio.
Tunataka kutoa ushauri kwa mtu yoyote anayetaka kuja, aje namna gani tumwelekeze lishe, namna gani ya mazoezi na namna gani ya mavazi. Unakuta watu wengine wanatumia mavazi yasiyostahili katika mazoezi, hasa hasa viatu.
Ndio.
Kuna watu wengine wanapenda kuvaa mradi ameona kiatu amemwona mtu mwingine amekivaa pale, kama ndugu yangu aliye pale, na mimi nasema na mimi nitanunua kiatu cha namna hiyo. Kumbe hicho kiatu sio kizuri kutokana na umbile lake na uzito wake.
Ndio.
Sisi mkurugenzi wetu baada ya kufanya utafiti tunakaa na ushauri, kwa kuwa tuna uzoefu nyingi, mkurugenzi wetu akabidi aagize viatu vinavyostahili kwa mtu kufuatana na uzito wake na urefu wake na anavyotakiwa. Kama anataka kukimbia atumie viatu vile, kama anataka kutembea atembee na viatu vya namna hii. Vyote tunavyo pale ofisini kwetu pale, mavazi pamoja na nani na sasa viatu. Watu wengi wanapata injuries, wanasema ile maumivu ya namna fulani, kumbe amevaa vitu visivyostahili. Hiyo ndio wajibu wetu kwa na TAYAC. Sisi tunapozidi kukua ndio pia tu wigo wetu tunakaribisha mtu wote aje kujifunza. Hatuzuii mtu kuja kujifunza kama tunavyofundisha. Sisi hatuna uchoyo wa namna hiyo.
Ndio.
Elimu yetu tunagawa kwa raia yoyote ile wanakuja kutuangalia tunafundishaje watoto, tunahendoje watoto. Kwa sababu unapofundisha watoto umri kama huo, labda na sisi walimu tujifanye kama tuko watoto kama umri kama wa miaka 6, miaka 8, miaka 12, tunajiweka katika position hii ili na wenyewe watoto watutambue sisi kama ni wenzao.
Ndio.
Alafu tunakuwa karibu nao sana, marafiki, tunajenga urafiki na watoto namna hiyo. Unajua, inapokuja mtoto mpya hatuwezi kumhusisha na mtoto ambaye ametangulia. Kwa sababu tuko walimu watatu na gawana.
Ndio.
Naambia Zakaria, anza na huyu.
Ndio.
Mazoezi ya msingi, hapo hao na mwingine anayekuwa na yule Oswald, tunagawana program kwamba wewe endelea na hao ambao waliotangulia na walioingia katikati na wale wanaanza. Unaona, kwanza tunaanza kwa wazungu wanaitwa counseling. Tunakaa nao, tunaongea nao, tunafanya nini ili mtoto ajisikie kwamba anapenda.
Ndio.
Unajua tukienda kule nadhani kunafika tu tunamkimbiza, tunafanya nini? Hapana. Kwa tunamjenga kisaikolojia, tunamsemesha, tutafanya hivi, utatembea, utafanya hivi, basi.
Ndio.
Ndio. Sio kwamba wote wachezaji wanaokuja kwamba watakuwa wakimbiaji. Kama aliyotangulia kusema yule kiongozi wa utawala, amesema mchezo wa riadha mchezo mama. Kwa hiyo mchezaji wote kama anacheza mpira, anacheza basketball, anacheza netball, akija kwenye riadha tunamtengeneza mfumo wa kuwa na mwelekeo mzuri wa kucheza mchezo wake vizuri. Kwa sababu tunaojenga ni kitu kinaitwa cardiovascular, yani msuli mkubwa ulioko moyoni ndio tunaojenga ili uwe imara, aweze kuhimili katika mchezo wake atakaocheza. Sisi tunatoa wito kwa wazazi watuletee watoto wao kwa wingi. Watuletee watoto wao kwa wingi. Sisi idadi yote tunaweza kuihandle kwa sababu tuna session za kwenda mashuleni. Unaona, kwa sababu tunaweza tunatembea, tuna siku ambazo kwa wiki tunaenda shule fulani, tunagawana walimu nao waone, tunagawana. Hata yule mkuu wa utawala naye anajiona tumeelewa, anaenda kwenye shule fulani, ameshajua mfumo wetu unaofundisha naye amefanya. Hata yule mama mwenyewe mkurugenzi wetu. Mkurugenzi wetu ukimuona hata uwanjani pale anakuja anafanya mazoezi. Kwa hiyo inakuwa kwamba tumekuwa tunahusisha, tuseme kwamba kwa kuwa Zakaria anajua kila kitu basi anakaa nayo tu, tunahusisha kwa watu wengine nao wajue kitu gani tunakifanya.
Ndio.
Ikiwa ikitokea Zakaria hajaja, mtu wa utawala anachukua nafasi yake.
Hata mama akiwa na nafasi siku hiyo labda hajaenda kikazi mahususi alionayo, anaenda kusimamia. Ndivyo tulivyo sisi. Mafanikio yetu tunatathmini kutokana na mashindano tunafanya.
Ndio.
Tunafanya trial kama alivyosema kocha aliyotangulia. Tumegawanya katika magrupu matatu.
Ndio.
Kuna trial ile ya kufanya, tunafanya mazoezi tu, tunaangalia huyu mtoto yukoje.
Ndio.
Alafu kuna trial ile ya kuitisha kama mashindano. Hapo tunapima watoto wetu, je, wamefikia kiwango gani? Ndio kama mashindano yalimalizika mwezi wa 8, ni mwezi wa 8 tuliofanya vizuri sana, at least watoto wetu wote walipata medali.
Ndio.
Watoto wetu ambao tunafundisha wote wamepata medali. Na ni kitu cha kujivunia. Hata kutupa mkiki, wengine wametupa mkuki, kutupa tufe, wengine wametupa tufe. Watu waseme kwa wasione kwamba sisi tunafundisha tu riadha, hapana. Hata mirupo, miruko yote tunafundisha. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu mzazi, mtoto wangu huyu mnene huyu utampeleka nifanya nini? Atacheza nini? Hapana, kuna mchezo mingine ambayo inamuhusu umri pamoja na umbile la yule mtoto. Tunampeleka huko, tunaanza kumfundisha namna hiyo. Lakini kila kitu chote lazima aanze kujogi. Afanye mazoezi ya viungo, afanye tunaita drills, yani mbinu za kumfanya awe mwepesi kwa namna gani, miguu au mikono, ndio zinaitwa drills. Hiyo ndio tunafanya. Alafu na unyumbufu, na unyumbufu ambao tunaitwa stretching, wazungu wanaita ni kufanya stretching. Hiyo vyote tunafanya sisi ili kuweza kumtengeneza mtoto asipate injuries. Najua kuna swali moja umeelezea kuhusu miundombinu. Tunahakikisha kwamba watoto tunakowapeleka sisi tumeshakagua sehemu hiyo ina usalama kiasi gani. Najua coach Zakaria ameiongelea. Lazima tuhakikishe kwamba sehemu tunayopeleka mchezaji labda usalama wake ukoje, na tunatangulia sehemu hiyo kabla wachezaji hawajaja. Huwezi kujua labda kuna mlevi amekuja akatupa chupa huko imevunjika, unaona ametupa tupa huko. Sisi tunawahi kufika pale uwanjani, tunazungukia uwanja wote, tunacheki. Na hiyo ndio kitu cha kwanza wanaita safety first. Usalama kwanza wa mchezaji, usalama kwanza wa wewe coach mwenyewe. Kwa hiyo ndio tabia yetu sisi, kama tunakutana pale kama ni saa 3, sisi tunafika saa 2. Tunacheki uwanja, tunaangalia usalama wa watoto wetu watakuwaje, tunakuwekesha. Alafu tunahakikisha kwamba watoto wanapoletwa tunawapokea kutoka kwa wazazi wao. Alafu nakuja kuchukuliwa pia, tunahakikisha mzazi anakuja kuchukua, unless anatuma mtu anatuambia ametuma nani kuja kumchukua, ana uhusiano gani na huyu mtu.
Ndio.
Kwa sababu huwezi kusema kwamba mimi mtoto anatoka tu mimi naondoka. Hapana. Sisi hatuna tabia kwanza, tunahakikisha kwamba mtoto ameletwa na mzazi, tunamwangalia mpaka anakuja kuchukuliwa na mzazi au na mtu ambaye ametumwa na mzazi wake. Na alimtuma kwanza, anapiga mzazi kwamba nimemtuma mtu fulani, nafanya naye ofisini mtu fulani, ndiye anakuja kumchukua. Kama amekuja na usafiri wa kawaida, hizi daladala tunaita, sijui tunahitaji huku tunaitwa daladala au hizi nani, tunapopokea wanakuja, tunawasindikiza kwenye daladala inayomleta Njiro, inayompeleka labda Ngaramtoni au inayompeleka huko majani ya chai, maji ya chai huko. Tunahakikisha kwamba anapanda, ndio tunahakikisha amepanda, tunawaambia konda, huyu mtoto anamsusia mara fulani nini na nini. Unaona? Na ndiye atakuwa amekuja na gari, anakuja nimekuja na gari fulani ya kunitoa mahali fulani. Na sisi tunaifuatilia wakati wanaondoka, haturuhusu mchezaji akatoka pale uwanjani akaenda peke yake huko, hapana. Lazima tumuescort, tumfuatilie. Kitu ninachokuongezea, nitaka nishauri wa Tanzania wote kwamba sisi TAYAC hatudili na watoto wadogo tu. Tunadili na afya za mwanadamu wa aina yoyote ile, kuhakikisha
Ndio.
kwamba kila mmoja anakuja tunamsaidia kwa namna yote.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu wengine tatizo kubwa, kuna namba ziko hapa ambazo unasaidia kuzitaja hizo namba zilizoko hapa, watu wa contact pale waje ofisini tushauriane, tupe counseling.
Sawa.
Wanapiga simu ndio nampa tarehe gani tunakutana pale ofisini tunashauriana. Haijalishi kwamba ni watoto wadogo tu, hata watu wakubwa waje, tunawapa program za namna ya kufanya mazoezi pamoja na lishe.
Sasa mtazamaji wa SQF TV, nadhani umemsikia kocha jinsi alivyoelezea vizuri pia na usalama wa watoto, lakini pia hata kama na mimi pia kama ninahitaji kwenda kufanya mazoezi nifike tu ofisini kwao, watanipa maelekezo yote na vyakula vya kutumia, lakini pia nifanye mazoezi kwa uzuri zaidi. Hapa kuna fomu ambayo imeletwa ambayo ni ya kujisajili. Kwa mfano kujisajili hapa fee ni 100,000, lakini kwa mwezi mmoja ni 30,000, laki hii ni 30,000 sawa. Ambapo registration form ukilipa 100,000 inakuwa ni ya mwaka mzima ama inakuwa pia ni kwa
Kuna malipo ya kila mwezi shilingi 30,000 ambayo unakaa unaleta mtoto wako au unakuja au mwenyewe unakupa mazoezi. Sasa unaweza kulipa kwa full, yani ile term nzima, au unalipa kwa vipengele vipengele, unalipa kila mwezi, unalipa kila mwezi mpaka unamaliza hiyo gharama iliyoandikwa hapo.
Ndio.
Ndio mama.
Asante sana. Nikushukuru sana mtazamaji wa SQF TV kwa kuchagua na kuendelea kutazama SQF Michezoni, na siku ya leo nilikuwepo na kikundi ama ni taasisi kutoka TAYAC ambao wamekuja kuelezea malengo yao na matarajio yao ya mwaka 2025. Na mimi nizidi kukusihi sana mzazi, kama unatamani mtoto wako aanze kupata mazoezi sasa hivi akiwa mdogo, hakikisha unafika kwenye ofisi zao zilizopo hapa Njiro, lakini pia unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari 0754623517, 0754623517. Nikwambia sina la ziada kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya. Jina langu ni Pendo Godson, nikutakie wakati mwema.